Na wewe kule ndani hauko sawa. Nitakuwa ni kama nimekupeleka hukumuni kukupeana kwa Yesu akuue. Heri nikumwakie hii neno mpaka ufunguke akili kama vile saa hii mmefunguka. Sijui kama mmenielewa. Unasikia amemalizia na kusema nini? Unapokuwa wewe unakula hiyo kitu kwa kutobabanua neno la Mungu,
Kwa kutokupambanua najipatia hukumu,
inakupatia yaani ghadhabu. Yaani unajiingiza kwa laana.
eternal judgment.
Bila kujua maana ya Pasaka ni kifo. Ni kifo.
Sasa
Ni kifo. Hiyo inasema ujue ukiikula unakula kifo chako.
mimi.
Unakula mauti. Wakati mnakula hizo vitu ni mpaka mjifikirie ni kikombe cha shetani ama ni kikombe cha Mungu.
Cha Mungu.
Na kwa sababu Mungu ndiye anaye mioyo yetu na matendo yetu, anasema tunamtia nini? Wivu.
Wivu.
Basi neno la Mungu, neno la Mungu ni roho. Neno la Mungu ni uhai. Neno la Mungu ni mkate. Neno la Mungu ni damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Ukiimeka hivyo sasa, leo tumemeka mkate mzuri sana. Yaani wakati umekaa ndani ya neno vizuri, imekuingia, ni mkate wa Yesu Kristo na ni damu ya Yesu Kristo. Kupitia hii neno ukihubiria mtu ikimuingia, inampa energy. Yaani inampatia nguvu. Anajisikia ni mtu. Kuna mwingine alikuwa amevunjika moyo kabisa. Kuna mwingine maisha ilikuwa imembadilikia. After kukula, kujua maneno kama haya, anapata nguvu mpya. Mwili wa Yesu na damu ya Yesu mmekunywa kupitia neno.
Amen.
Ili mtu anayesikia na kutii asije akaangukiwa na mambo kama